Nzima imetatizwa kabisa na homa ya korona ambayo imetikisa ulimwengu mzima. Kwa umbali namuona mgeni wangu amekwisha ingia ingia, anasema kawia kawia ufike. Kwa heshima kubwa njoo, walk in, walk in, don't mind, don't mind. Huyu ni Sammy Onyango ambaye kiukweli ni mshindi wa tuzo ama taji ya mashindano ya ulengaji shabaha barani Afrika upande wa IDPA. Tayari amekwisha ingia ingia, namuomba ingie. Njoo njoo, usihofu usihofu. Kwa mpigo ndio iwe starehe zaidi, tuteme mawili matatu. Alafu waziri wa michezo Amina Mohamed alifanya mambo makuu, akatengeza, ndio yanapita mbele kwa starehe kubwa, naingia. Kwa hiyo siofu, ni shughuli hutendeka kwa mpigo. Alafu naomba maski uiweke pembeni kidogo kwa heshima kubwa, manake social distance iko salama kabisa. Watakumaiki usiofu, ndo nawaambia wananchi hali ilivyo. Sasa katika shughuli nzima ya kurejelewa kwa spoti hapa nyumbani, waziri wa michezo Amina Mohamed aliunda jopo ambalo linashughulikia na kutathmini jinsi michezo itarejelewa kwa mara nyingine, na ikawa kwamba sasa shirikisho la riadha hapa nyumbani AK likiwa chini ya Jack Tuwei ambaye kiukweli anafanya shughuli nzito pale AK, likatoa ile fomu kwamba watu wajaze hapa na pale, questionnaire, nini kifanywe ndo michezo irejelewe kwa starehe kubwa. Kwa hiyo nasubiria asilimia kubwa kuona michezo ikirejelewa tena rasmi hapa nyumbani baada ya kusitishwa mwezi Machi kwa sababu ya janga la homa ya korona ambalo kiukweli limesambaratisha mambo kadhaa, lakini taratibu tena mambo yanaanza kurejelewa kiukweli, na michezo ikirejelewa itakuwa ni starehe kubwa. Na kukuibia tu siri ni kwamba katika upande huo huo wa riadha, Hellen Obiri ambaye ni bingwa wa Afrika, bingwa wa dunia, bingwa wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 5000 tayari anasema kwamba hana hakika kama atakwenda mashindano ya ligi ya Almasi. Mashindano ya ligi ya Almasi yanaanza katika msimu huu mpya ambao ni mwezi wa 8 ikiwa ni tarehe 14 na ni kule Monaco, baada ya raundi mbili za kwanza kufutwa kwa sababu ya janga la homa ya korona. Alafu katika hiyo hiyo orodha, Mkenya mwingine ambaye yuko orodhani kwenda kushiriki mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji ni mshindi wa mashindano ya Olimpiki katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto. Alafu huyo huyo Kipruto ni bingwa wa dunia katika mashindano hayo hayo, sasa pia yuko orodhani na anakwenda kufanya mambo makuu. Sasa haraka upesi nimlete ndani mgeni wangu mfanikishe siku ya leo, Sammy Onyango, karibu sana.
Asante sana, tunashukuru.
Umehema hema?
Kidogo kwenye pale kwenye traffic kidogo, town inakaa magari zinjaa sana.
Watu washarudi
Watu wamerudi, biashara iko kama kawaida. Kwanza nafikiri ni zaidi.
kama aki walai. Sasa tuingie moja kwa moja kwa sababu ya muda, kwamba umeona michezo ndio mwanzo tu, mikakati inawekwa irejelewe rasmi, na kimaoni yako wewe umeonaje
Asante. Kwa sasa hivi tunasema dunia lazima isonge mbele, gurudumu za maisha lazima zisukumwe. Ukiangalia vile kweli, hata sisi tunajikakamua kila siku, tukiangalia ni vipi tunaweza tukafanya ama tukaweka mikakati ndio tuweze tukaanza tena haya mambo ya michezo, kwa sababu bila michezo utapata mambo mengine, hata mwili yenyewe itaanza kudhoofika, na inabidi saa zingine tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukareview. Tunajua mambo ya corona imetuvuta nyuma sana, na mashirika mengi ukiangalia, kila mtu anasema tumeweka mikakati sambamba hapa na pale, hapa na pale. Ukiangalia Ministry of Health pia wanajikakamua, wanajaribu kila siku, wanaset makomiti. Kuna makomiti ambazo zimetengezwa, zimetayarishwa. Kuna komiti imetayarishwa kuangalia mambo ya spoti. Wanasema kila siku fuateni maagizo, tengenezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, turegelee kwa maisha ya kawaida. Hivi wanasema maisha tunaweza tukaregelea, bora tuwe na nini? Tuwe na tahadhari, tuwe tunajua kuna hii ambayo uweza ukatenda, kuna ile uwezi ukafanya, kwa sababu tukisema kila kitu tutazima, basi tutaishi vipi? Na sisi dunia binadamu hatujazoea kukaa hivi tu, tumekaa tulikaa mwezi 2 tukasikia ni kama tumefika mwisho wa dunia.
uzembe aki walai?
Sasa afadhali turudi pale, lakini tuwe na tufuate maagizo. Ukisikia kila siku vile rais wetu amesema, Rais Kenyatta, vile umemsikia waziri wa afya amesema kila wakati, ukitaka uhuru, uhuru utaupata, lakini naye ije na masharti, na yale masharti ni lazima kila mtu afuate maagizo. Tukizifuata tutarudi. Ukiangalia kule Europa watu wanacheza mpira, sio? Na ukiona pale kila player wanakuja wanagusana, wanasonga kule na huku, na hutasikia ati wote wametoka pale wameambukizana. Kwa sababu gani? Tushaambiwa na wanasayansia there desturi ambaye unaweza kufuata na ukaweza kutimiza bila wewe kuambukiza mwenzako ama kuambukizwa. Kwa hivyo ni muhimu tufuate haya maagizo kama binadamu, ndio tuweze kujua ni vipi tutarejea. Na kama mambo ya spoti sasa hivi mimi nasema nchi yetu ya Kenya mambo iko mbele. Tunaona waziri tunasema congratulations. Juzi tunasikia ameenda ng'ambo, Amekuwa mchaguliwa, sijui kama alifaulu au kufaulu, mimi bado niko nyuma hapo kidogo kwenye hiyo habari. Lakini vile tunaomba ni kuwa hizi kamati ambazo zimewekwa zisonge pia na haraka, kwa sababu kuna wengi ambao wako tayari, kuna wengi ambao wamekuwa wakifanya matayarisho, na tukiwa tunasubiri subiri utapata pia mambo pale hajaenda vile nafaa kwenda. Sisi kama pale kwetu kwenye association yetu ya Shooting Association ya National Gun Owners, tumeweka mikakati mpaka barua tushamtumia waziri, tukisema sisi tulijitokezea members wetu 117 wamefunzwa na Ministry of Health kukuwa trainers of trainers kwa matters ya kuhusiana na COVID-19. Na wale wale utapata kati yao 96 ni safety officers ambaye kazi yao ni kusimamia ile mchezo ya shooting. So hawa already wameshasomeshwa tayari kabisa, na hao hao ndio watasimamia hii shooting. Lakini hatuwezi tukakimbilia kuingia pale kiwanjani mpaka tena turegee kwenye kamati na turegee kwenye ministry, waje watuangalie tena waseme hivi ndio itafaa, kwa sababu maisha pia ni muhimu sana na ndio kitu la kwanza lazima tulinde. Kwa hivyo mimi naonelea Kenya tunasonga mbele na ni afadhali tuzidi kusaidiana kusonga mbele.
Hapo hapo katika hiyo shooting, katika ulengaji shabaha, kuna mashindano ambayo mngeandaa hapa nyumbani Septemba. Sasa yameahirishwa tena kwenda mwaka ujao. Wewe umeathirika kivipi kama ambayo ulikuwa unaenda kutetea taji lako la IDPA Afrika?
Kweli wengi husema muda wa kufanya mazoezi ndio uweze ukaenda ukafanya competition mahali huwa haitoshi. Kila mtu husema ile muda nimepawa haitoshi. Huwa unajisukuma, ujisukume, ujisukume, ujisukume ndio uweze kushinda. Kupata taji na kukuwa kiongozi wa kushinda taji fulani ama kushinda mchezo fulani sio kitu kirahisi. Lazima ujitokeleze. Asubuhi saa 11 lazima umeamka. Lazima ufanye mazoezi. Lazima uwe na mindset ile ambayo umetengeza ukijua wewe unapigania ile. Na haya si kitu ambayo utapata tu kwa sababu ya kubahatisha. Lazima ufanye mazoezi kamili. Hii tulikuwa tumejitayarisha kabisa, tukijua ndio mara ya kwanza Kenya tulikuwa tumepatiwa nafasi ya kuweza kuhost hii taji. Ilikuwa ni historia, haijawahi fanyika tena kufanyika Afrika, eti kwa nchi nyingine imeweza kukua imepatiwa nafasi ya kuhost hiyo competition. Hii ndio mara ya kwanza Kenya tumeweza kusimama kidete na tukapatiwa nini? Tukapawa hiyo nafasi.
Alafu corona alafu inaingia
Alafu COVID naye ikakuja. Sasa tukajiuliza, hatutataja jina la shetani kusema shetani mgani huyu. Tukasema kwani kumeenda vipi? Lakini kwa sababu sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na vile tukasema Mungu bana, kama wewe ndio umeleta hii, basi tufungulie mwanya. Na akasema basi hivyo hivyo bado ni yenyu. Mpaka next year September ikifika, yule Vivian Whatley president wa IDPA akasema bado ni yenyu Kenya, jitayarisheni sasa kabisa, ikifika next year September mtakuwa mko.
tena kwa mwaka mzima.
Sasa zile viwanja ambaye tulikuwa na tafsisi ya kuzunguka zunguka huku na kule, kubanya banya hapa na pale, tuko na muda. Na mimi kwa kutayarisha sasa, najitayarisha sasa kibamba. Sasa sina excuse. Namuomba tu Mwenyezi Mungu aniweke hai, anipe nguvu, kwa sababu yeye ndio mpaji wa maisha na yeye ndio mpaji wa nguvu.
Kweli. Kweli.
Yeye akinilinda vyema nitasonga mbele, lakini sitasonga peke yangu. Pale kwenye association tuko wengi ambaye tulikuwa tunatarajia, wengine walikuwa wanasema sitoweza kwa sababu sijapata nafasi ya kujitayarisha. Kwa sasa hivi sasa tuko hata tuko na vijana ambaye tumetayarisha kwenye disciplined forces, ambaye tunasema kwenye wale ambaye kwenye serving forces wa polisi.
Sasa muda huu mwaka mzima.
Pia wengine ni members wetu. Tumeanza mikakati sasa kwenye ladies team wetu. Tumeanza mikakati. Kwanza juzi ningempatia hongera sana. Kuna madam mmoja ndiye amekuwa kwa the first lady sasa Kenya mzima kukua sharpshooter. Haijawahi kuwa na sharpshooter lady in Kenya. Kuna madam kutoka GSU juzi tumepiga naye mazoezi, ametoboa.
Mungu ni mkuu.
Ametoboa. Anaitwa Belinda. Belinda amepiga na amekuwa sasa the first sharpshooter lady in Kenya, in the history of Kenya. Na hiyo ni kumaanisha tunasonga mbele. Na hiyo ndio maendeleo ambayo tunatafuta nchi yetu. Lazima tusonge mbele kwa mpira, kwa mchezo nyingine yoyote, kwa kimaendeleo, kwa kisiasa, kwa hata kwenye media. Naona mnasonga mbele kila siku. Leo mfanya social distance. Jana mlikuwa mmefunga mkisema itabidi lazima Zoom. Kwa hivyo lazima kuna mambo inafanyika mpya mpya.
Tumpiga hatua kwa njia moja ama nyingine.
Na tunashukuru.
Sasa hapo hapo mazoezi yamekuwaje katika huu msimu wa corona?
Nakwambia sio rahisi, kwa sababu kitambo tulikuwa tumezoea tunashikana tukiwa vikundi, tuna train tukiwa vikundi, kwa sababu kama huna mkufunzi ambaye anakusimamia wewe, kama mimi ni mkufunzi na mimi huwa nafunza wengine, utapata saa zingine nakosa sasa yule ambaye anaweza kaniangalia pale akaniambia Sami, pale kuna makosa, inabidi nachukua video na ile video naituma ng'ambo, ndio jamaa ananitoa kosoa pale, ananikosoa hapa, ananikosoa pale. Lakini kuna vijana kama wale wako Mombasa kwa siku ya leo, nakwambia wale wanajitayarisha wakiwa vikundi watu watatu, wanne, watatu, wanne, wanapiga mazoezi kabisa.
Na kule mimi najua karibuni tutatoa mamasta. Hapa hivi hivi tunajaribu. Mimi huwa naamka asubuhi napiga mazoezi nikiwa kivyangu. Na nasikia vibaya kwa sababu mimi nimezoea kushare information na knowledge kwa watu. Na nikipiga kivyangu najiuliza mbona singekuwa na wengine watano? Lakini nikiangalia kando yangu namuona corona. Namsema huyu ameingia mahali pabaya.
Ashindwe,
Lakini tutafanyaje? Mambo ya maisha.
kubali eshe.
Kweli.
Sasa nataka tuingie katika suala zito la aliyekuwa nahodha wa Harambee Stars, Musa Otieno.
Kweli.
Musa Otieno aliambukizwa corona katika harakati ya kwenda kusaidia katika ile mitaa ya mabanda, mitaa ya walalahoi, mitaa ya wanyonge, madongo poromoka ndo naita mimi pale nakoishi.
Shujaa yule. Shujaa. Kweli. Kweli. Aha.
Sasa hapo hapo Musa Otieno alishuka dimbani akiwa na Harambee Stars mara 105, akaweka historia na alikuwa nahodha kwa muda mrefu. Unaonaje katika juhudi zake?
Ndasema yule ni shujaa. Ushaona kwa siku ya leo ukiona alijitolea yeye akasema mimi sitokaa nyumbani. Si eti hakuwa anajua kwenye pale nje anapoenda kuna hatari. Alijua kuna hatari. Lakini akasema mimi Mungu alinipa kipawa fulani. Kipawa yake ilikuwa ni ya kushirikiana na watu, kukaa na watu na kufanya mazoezi na watu na kuangalia wenzake. Hakutoka kwa sababu ya siasa. Hakutoka kwa sababu kuna mtu alikuwa amwambie hapo mfanya njema. Hakutoka kwa sababu ya Betika ama wapi ama wapi ama wale, sijui, pole kwa kutaja jina, lakini wale ambaye wanasema you do this then we're gonna bet for you, or ile kusema kubet kwa mwingine.
Kweli
Alifanya kwa sababu alisikia yeye nguvu wake na uroho wake ulikuwa anamwambia toka nenda nje kasaidia wengine.
mwelekezi wangu anamuona pale akifanya fanya mambo yake,
Bana yeye. Na sasa akaenda pale akapata huu ugonjwa wa corona. Na akasema kweli nimepata corona, hakupatikana na stigma, akaondokea akaenda kujificha kule mtuni kusema si mimi. Akatoka waziwazi. Sasa hivi ako kwenye medication, sie? Na atatoboa kwa sababu Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu, na mimi naamini, na mimi nasema wengine wetu pia lazima tujitokeze. Mimi nimejitokeza. Tuko na wenzangu zaidi ya 170 tumejitokeza. Kila siku kama hii tunazunguka Kenya mzima.
shughuli kama hii tu
Tumetembea sasa kaunti 37 tukishughulikia kila police station, tukiwaangalia kwa mambo ya kuhusiana na corona. Tuko na kamati ambayo ilitengenezwa kutoka pale kwa association, imesimamiwa na chairman anaitwa Tony Karanja, na iko na secretary wake pale anaitwa Julius Mumo. Hawa ni vijana ambao wameshikilia ile subcommittee na tunasonga mbele kabisa kabisa. Tumetembea juzi, tumeshinda mpaka kule West Pokot. Hakuna kaunti hatuendi. Tulikuwa karibu kwenda Turkana, lakini tukasikia kuna ripoti imekuja ikasema mawingu zimekuwa ni mingi kule, upepo. Alafu unajua ndege zimefunguliwa, ukipanda kule juu sasa hivi utapatana na taabu nyingine, si corona sasa.
ni kweli.
Sasa utapatana na nyingine pale.
Janga lingine sasa la angani.
Sasa ile ni shida ile. Tukasema acha tuahirishe tena kidogo, tuangalie weather ikija kwa afadhali, ama tuna gari tutatembea mpaka Turkana tufunze wale pia, kwa sababu wale pia wako kwenye front line, na unapata pia ile information haifiki kabisa. Lakini wakati Deputy Inspector General alitoka akasema, ninaomba Wakenya mtoke muweze kusaidia, ndio pia tuweze kufikisha hii ujumbe kwa wale. Hatukutegemea madaktari watoke hospitalini na kule wamekumbana, unasikia mambo ni moto, wakuje kufunzana. Tulifunzwa sisi 117. Kati yetu sisi tumeondoka tunaenda, na ndio kazi tunafanya. Na pia tuko hatarini, lakini tunafanya maagizo, tunafuatilia kila kitu, tunahakikisha hapa iko hivi hivi. Na unaweka Mungu wako mbele. Ukisema lazima utoke ukasaidie mwenzako, sio unamsaidia, atasaidia wengine 100, na wakiwa kule mbele Kenya itasimama mahali inafaa kusimama. Na hiyo ndio kazi yetu kama binadamu. Ukiwekwa hapa usiwe na ubinafsi, jaribu jitokeze ndio wengine wasaidike. Kwa Musa Otieno mimi nitakwambia kila siku, na wanaspoti wengine, hili ndio barabara la kufuata. Tusibakie nyuma, lakini utembee na utahadhari. Usitembee ukidhania eti wewe ni chuma. Corona haijui chuma, haimalizwi na kingine, inamalizwa na information, haina dawa.
Kama vile niliona daktari mmoja aliaga dunia juzi tu katika runinga, pia mimi nimeangalia taarifa nikaona daktari mmoja ametingika. Inaonyesha kwamba hii korona kwa kiasi fulani imetutikisa sisi binadamu.
Kweli ushaona, mimi kuna jambo moja ambaye nasema kila siku, information is power. Sisi tumpawa nafasi. Kwanza kuna daktari mmoja ningependa kumrudishia shukrani sana sana sana, Dr. Asma Awath. Yeye ndio mwenye kutufunza sisi. Yule daktari kila wakati ukimpigia anakupatia direction, ukimpigia simu anakupatia direction, ukimpigia simu ako hapa Nairobi County, hapa pande ya Westlands. Na yeye ndio wanatusimamia pale kutupatia mwelekezo. Ukiangalia wale ndio sasa wako mahali kuna shida, kwa sababu akikupata unaugua hawezi kukutupa. Wewe ukiugua sasa hivi utakimbia hospitali.
Ukipatana na hawezi toroka, lazima atakushughulikia.
Wale hawezi toroka.
Ushaona? Ni kama refarii kwenye kiwanja mkicheza mpira. Yule refarii unajua lazima atasimama nawe. Unaona mwingine anataka kumpiga ngumi, mwingine anakasirika, akipewa red card analeta shida, lakini lazima ashughulike na wale wachezaji. Hivyo hivyo na madaktari. Na yule ambaye alipita juzi unasema Mungu amweke roho wake mahali pema peponi. Kwa sababu yule ni shujaa. Hawa ndiye mashujaa. Wanajitolea, wamesema hata kama yule alijua ni diabetic, alijua ako na underlying disease, lakini alifanya vipi? Alibaki pale akishughulikia wagonjwa wake. Na ndio kazi yao. Sisi kama kazi yetu ni spoti, lazima tuitimize
Alafu pia ukiangalia serikali imekuwa katika mstari wa mbele, hasa hii wizara ya michezo imekuwa ikitoa kitita kwa kiasi fulani kama 10,000 kwa faida kuwasaidia hawa wana michezo, na wamekuwa katika hali ya mahangaiko makubwa sana, wanategemea spoti na sasa haipo tena. Inaonyesha dhahiri kwamba kwa kiasi fulani katika kule kusaidia, serikali pia imetoa mchango wake mkubwa.
sana sana.
Nyinyi pia mmepata
Sisi hatupati kutoka kwa serikali kwa sababu sisi, unajua, namba mara ya kwanza sisi ni non-profit making organization, na singependa sana kwenda kwa mambo organization kwa siku ya leo, lakini nasema kidogo tu.
kweli?
Sisi ni non-profit making organization, na vile tunavyofanya tuko na members wetu ambaye huwa wanatusaidia sana. Serikali tumewalilia, ndio tukawaambia tunaomba usaidizi kwa kujenga zile facilities tukiwa tunaelekea kwenye mwelekeo wa kucheza zile international competitions. Na zile wametupatia board kama hii yetu ya Firearm Licensing Board, hawatupatii hela, lakini ile support tunapata ni support ya kishua, kwa sababu ukitisha ile barua ya kusafiri unapawa. Mkienda kesho mseme tunataka kwenda kufanya trials hapa, mnapawa. Tukimpigia waziri Amina tumwambie tunaomba uje pale kwetu utuflagie off team ile tu kwetu, unajua ni morale boosting, anakuja bila kuchelewa. Ukimpigia PS Okudo umwambie bana PS, hapa tuko na shida ya pale na hapa, yeye ndio ule mtu wa kwanza kukushughulikia. Kwa hivyo usaidizi sio lazima hela, lakini pia ma association na ma federation zafaa kujitolea. Nampatia shukrani sana, na sisemi nisiambiwe nampigia debe huyu kijana wa FKF Nick Mwendwa.
Nick Mwendwa,
Juzi mimi namsikia akitaja amempata sponsorship ya 1.2 billion. Sijui ni kweli, sijui si kweli.
kweli
Lakini kama wale mpata sponsorship ya 1.2 na kila club itapata milioni 8 na wanatarajia kupata milioni 20, alafu mwingine aseme ile ni siasa.
hela nzuri.
Ukweli Kenya tuenda wapi? Ukifanya kemo unaambiwa ni siasa, ukifanya mabaya unaambiwa fadhali utoke. Sasa utafanya gani, uache gani? Hapo inakuwa ni ngumu, lakini serikali wanasaidia, na tusilie kila siku, sisi kidogo pia tujisaidie male tunaweza. Members wetu wamejitolewa hiyo project, nakwambia tunafanya sisi kuzunguka Kenya mzima, hakuna mahali tunapata pesa kutoka kwenye association nyingine, kwenye NGO nyingine, kwenye nani, hatupati. Ile hela inatoka kwa members wetu ambayo wanajitolea, wanatupatia sanitizers, wengine wanatupatia unga, wengine wanatupatia nini, wengine wanatoa nini. Ile mtu anaweza anatoa, na inatusongesha karibu tumalize county 47. Kwa hivyo tunasema kila siku tusiangalie serikali ni kama wakati wa kupigwa saa zote. Tuangalie serikali ni vipi tutawazungumzia, naye wajue sisi ndiye serikali tunaishi nao.
Sasa ninyi ni nini kinawapa huu msukumo wa kwenda katika kila kaunti?
Bana, nikwambie binadamu ameundwa tofauti. Na ukisikia mtu ambaye anajitolea na anasema kule kuna balaa na shida, lazima niende nikasaidiane, ni kwa sababu we pia ushapata usaidizi. Hata ile usaidizi umepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu inatosha. Amka asubuhi nawe saidia mwingine. Leo mimi nimeshtuka sana nikiwa pale kwenye jam, mimi nikija mbio mbio, mimi najaribu kukatakata pale. Kulikuwa na jamaa pale alikuwa hajiwezi kidogo, na alikuwa anaomba kidogo, anaomba hivi. Mimi namuona dirisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wengine mpaka wanashuka kumpelekea. Nikasema kwani kuna mabadiliko gani duniani? Kwa sababu watu wamekumbuka, korona imekumbusha watu tuko na undugu, tuko na udada na tuko na ubinadamu, na lazima tuishi hivyo. Kwa hivyo sisi kama association hatungekaa nyuma tu tuseme kila wakati sisi ni kukaa na kupiga risasi, kukaa na kupiga risasi, kukaa na kwenda competition. Tutafanya vipi na vipi sisi tuweze kuhesabika? Tulisimama na tukasaidia na Kenya, ndio hivyo tukaondoka tukaenda nje, na ndio hivyo tumeweza kuzunguka na tukasaidia mahali tunaweza tukasaidia. Na ningependa kuomba Wakenya wengine hivyo hivyo, tusibakie tukisiwa kila wakati ni lawama. Amka na wewe utende wema, tenda wema, nenda zako, usije ukasimama.
Enda zako.
Hata mimi nakwambia juzi namuona Nick Mwendwa anaambiwa hivi, namwambia Nick, wewe fanyaje mema unafanya bana? Tenda mema, ikifika wakati wako nenda zako, si lazima ukae pale kitini miaka nenda rudi iwe kama ni boma yako nyumbani. Hapana.
Kauli yako ya mwisho kabisa, kwa sababu ya muda na imekuwa kwamba kawia kawia umefika, lakini angalau tumepiga mbili tatu.
Nashukuru.
Kauli yako ya mwisho.
Yangu ni kuomba Wakenya wote tushikane.
Tuzidi kushikana, tukae kama familia moja. Tusije tukaangalia ubaya wa ule, ubaya wa huu. Tuko na janga la corona. Corona haitauliwa na vita, corona haitauliwa na siasa, corona haitapigwa na marisasi na bunduki na nini. Corona itapigwa na desturi moja tu, information, correct information, na tuweze kupeana hiyo information na tusipuuze. Tukiipuuza tutajipata taabani. Na kwenye spoti na wanaspoti tujifikirie sasa, hii kitu si mambo tena ya kusema tinakwisha next week. Tutaishi na corona kwa muda mrefu vile tumeambiwa na wanasayansia. Kwa hivyo naye sisi tushikane pia, tuweke mikono pamoja, tusonge mbele na tujaribu kwa njia yoyote. Na nyinyi wanahabari, kwangu ni kitu moja tu, tafadhali tujaribu tupeleke na tusambaze hii information iweze kuenda, ndio wale wanafanya ma advertisements waje kwenyu kwa wingi na watumie wanaspoti waweze kupata riziki kidogo hapa na pale kwa kufanya hizi advertisements. Tujaribu tusonge mbele kama nchi yetu, lakini tusimsahau Mwenyezi Mungu, yeye ndio mpaji.
Sasa nitakuleta ndani kidogo tukihitimisha, lakini kauli yangu ya kufunga leo ukiweka hashtag ipo siku ni kwamba usionee gere riziki ya mwenzako, manake riziki amesema hapa inapeanwa na mpaji Mwenyezi Mungu aliye juu. Mungu ni mkuu. Kwa hiyo riziki yako pia itakuja siku moja, ni swala la muda tu. Tuko foleni. Konde Boy alisema tuko foleni, yako ikifika itafika, ni vile yako imetangulia na aliyekupa ndio pia mimi atanipa. Ndio kauli ya Joshua Makori mwanaspoti hapo. Lakini kuhitimisha tu mikiki mikiki kwa ujumla na kwa heshima kubwa, na unaona sanitizer,
Lazima tusanitize ndugu yangu, nakwambia lazima tufuate maagizo.
alafu sasa katika hiyo sanitizer naambiwa kwamba udance kidogo, wanaweka kamziki, manake waliheshimu ile ulipiga hapa ile siku nzito.
Acha kwanza nikufundishe kusanitize. Nataka ushikie hapa, shikia hapa basi.
Muhimu muhimu,
Nenda kufunza leo kusanitize ndugu yangu.
ngoja niweke kidude kwa mfuko, itakuwa starehe kabisa hii.
Kabisa.
Ndio maana nakuheshimu.
Ndio tufanye ile ambaye tunafaa. Nitakufunza sasa. Sasa nataka urabu hapa katikati. Aingiza vidole zako ndani. Pendua tena pande ya nje. Pendua tena pande hiyo nyingine ya nje ukiingiza katikati.
Niingize katikati hapo, ndo starehe.
Hivyo. Haya, shika ile dole kubwa hilo. Lipeleke juu alafu lipeleke round hivyo. Pande hiyo nyingine tena juu, peleka tena round hivyo. Shikanisha hizi mbili, piga kwenye knuckles zako sasa. Pande hiyo nyingine tena kwenye knuckles zako. Haya, kuja hapa katikati, sugua hapo, toa kwenye vidole sasa, unatoa kwenye makucha na kwenye ndani pande hiyo nyingine.
Sugua hapo katikati hapo.
Haya, kuja kwenye wrist yako. Tena wrist hiyo nyingine.
Mungu ni mkuu.